Mimi nafikiri kwanza, nafikiri hata viongozi wameliona hili. Alafu hata kingine mimi nashukuru kwanza hata tulivyofungwa jana na AZAM. Pamoja kwa wote kwamba tungeshinda ile mechi jana. Kwa uzembe wa viongozi wetu tunavyojua mimi, wasingeweza kusajili mchezaji mgeni. Kwamba angeamini kwamba timu yao ni nzima, labda tungeshinda mechi jana afu tungeenda kuchukua kombe la FA. Katika mpira kweli mwaka huu ukiangalia tumefanya vibaya, tumefeli kiasi kikubwa, lakini ni moja ya mchezo kwamba mnaingia kwenye mashindano mkiwa mna mpango wa kutafuta matokeo, eh? Lakini matokeo nayo mnakuwa mmejipangia nyinyi kama nyinyi. Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake. Kwa kila mtu anakuwa na mipango yake. Kimwisho wa siku mpaka sasa hivi tukiangalia timu yangu tumefeli, lakini yote kwa yote ndio mpira ulivyo, tunakubaliana na matokeo.
Ukiangalia Simba yako kwenye msimu ulivyokuwa unaanza, wana Simba mlikuwa na imani ya kwamba huenda kuna hivi vikombe vikubwa Simba mwaka huu ataweza kuinua, na mlikuwa na matumaini ya ubingwa kwa sababu msimu wa 2021 2022 mlikosa, mkasema msimu unaofuatia ni wetu, kama mwaka ule mliteleza, msimu huu ni wenu, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Kipi ambacho unaona kimeifelisha Simba hasa kwenye msimu huu ukiwa kama mwanachama wa Simba?
Malengo ya klabu, malengo ya mashabiki, malengo ya timu nzima ya Simba Sports Club ilikuwa tuchukue ubingwa. Na ndio malengo yetu, lakini yote kwa yote nimekwambia tumefeli. Kuna feli kwa sababu gani? Unaangalia kila timu safari imejipanga, eh? Na wenzetu wamejipanga zaidi kuliko sisi. Tulitarget ligi, naona tumefeli. Tunaingia kwenye FA tumefeli, mashindano yote tumefeli, eh? Klabu bingwa tumetolewa. Lakini yote kwa yote nafikiri Simba sasa imefika wakati viongozi wawe wazi. Viongozi wawe wazi kwa maana moja kwamba wanapofanya usajili, sio usajili wa kubahatisha. Simba ni timu kubwa sana. Mnapofanya usajili ule wa kubahatisha, yani kama vile yani kama timu fulani ambayo inajiungaunga, ndio matokeo kama haya. Umeona timu ambazo zimesajili vizuri zimepata matokeo. Kwa ili upate faida na timu yako, kwanza sajili. Simba ni brand kubwa, kila mchezaji anatamani kuja Simba. Nafikiri kuna shida ndani ya uongozi wao kama wao kwamba labda wanashindwa kutoa kiasi kile ambacho wachezaji wakubwa wanataka. Na Simba ni timu kubwa. Sasa kama ni timu kubwa, kwa nini usitoe hela kubwa? Toa kwa hela kubwa ili upate mchezaji mkubwa. Sasa sisi nafikiri tunafeli hapo kwenye uongozi na kwenye usajili. Tunakuwa tunaangalia wachezaji ambao ruza. Umeona tumesajili mchezaji mwaka mzima hajacheza. Sisi tunajua kumchukua. Matokeo yake unayaona. Tumefeli, tuna wachezaji kama watatu wanne wa kimataifa, tunawalipa mishahara mikubwa, lakini hawana faida. Ni wachezaji ambao kule walikuwa watumiki, sisi tumeona ni bora, viongozi wametuaminisha, lakini wamekuja wamefeli. Matokeo yake tunaanza kuhaa kwamba tunajitafuta sana. Yaani hata umeona hata kabingwa tumeshia kabingwa robo finali. Tulikuwa na timu nzuri kwa mechi zilizocheza tulikuwa tunaingia nusu finali. Lakini timu imejitafuta. Yaani pale tumefika pale ni kwa juhudi tu binafsi za wachezaji, lakini sio kwamba timu ilikuwa ni nzuri sana timu yetu ya Simba, hapana. Kuna mapungufu mengi mengi sana katika timu yetu.
Kuna wachezaji ambao hawastahili au hawakustahili kuchezea Simba kwa wakati huu.
Yaani sio hawakustahili hata kusajiliwa Simba, hawakutakiwa kusajiliwa Simba. Lakini yote kwa tunakwambia ni swala la uongozi kwamba wanakuja wanasajili wachezaji kwa, yani sijui wanatumia scout gani kuwapata wachezaji. Sisi tunaaminishwa kwamba ni wachezaji wazuri, eh? Lakini wakija kuangalia kwenye pitch mechi ya kwanza unasema mchezaji sio kucheza Simba. Lakini viongozi wanawaamishani kwamba wao wamekaa wamefanya scouting, mchezaji fanya anafaa. Lakini hawaangalii ukubwa wa Simba, wanafikiri wanajiangalia wao kama wao. Mwisho wa siku wanafanya mashabiki wanaumia sana. Umeona kama mechi ya jana watu wamekaa kuna watu wameenda kule toka mechi ya Namungo. Wamekaa kule mpaka mechi ya jana. Alafu wanakwenda na ukanda ule kule wanarudi na pointi moja kwenye ligi. Kombe ambalo tunategemea ile FA tumetoka. AZAM wametupiga jana 2-1. Ni matokeo ya mchezo, sikatai, ni 2-1, matokeo ya mchezo, mistake zimefanyika, lakini wote kwa wote watu wanataka matokeo. Kwa wanaumia ni wasisi mashabiki. Watu wameumia. Yaani unakuta unampiga anapiga simu anarudi kutoka kule anajisikia vibaya analia. Sasa imefika wakati sasa viongozi nao waangalie mashabiki wao kwa nini wanateseka. Kwa sababu mashabiki wanateseka kwa sababu ya viongozi wanafanya usajili ambao sio. Sasa sisi tunategemea kwamba tunasafiri na timu, mashabiki tunacheza play part yetu vizuri kabisa. Uwanjani watu wanajaza uwanja, wanashangilia, lakini timu haina uwezo. Kujaza uwanja pekee yake sio solution. Kujaza uwanja pekee sio solution. Tunajaza uwanja lakini timu ijiweze. Kisa unakuta kwamba ndani ya timu first 11 ni wachezaji watano tu ambao ndio wako ambao unasema hawa wanaweza kufanya kitu kikubwa. Sasa wachezaji watano wanafanya kitu kikubwa, wanacheza na wachezaji 11.
Umeona watafanya nini? Mwisho wa siku mtaanza kuwalaumu tu wachezaji wakubwa kwamba mchezaji mkubwa analipa hela nyingi lakini anafanya anachokifanya. Sio hivyo, anakuwa kazidiwa. Yeye mwenyewe anakuwa kazidiwa.
Unataka kusema ya kwamba Simba haikuwekeza kwenye usajili, labda kuna usajili wa ujanja ujanja ambao ulifanyika au kuna ubadhirifu wa fedha ambao ulifanyika, na ndio maana hichi leo wanakiona katika wachezaji hasa hao wa kimataifa ambao Simba iliwasajili kwa dirisha kubwa pamoja na dirisha dogo la usajili.
Nafikiri siasa nyingi sana siasa ndo zinatuharibia mpira. Yaani hata ukiangalia usajili wa kawaida kwa mtu hata ambaye hajui mpira. Wachezaji wa usajili wote dirisha dogo na waliokuwepo ambao walisajiliwa kabla ya msimu kuanza, unaona kabisa kwamba pale kuna ujanja ujanja. Yaani inawezekana labda anayetoa hela anaaminishwa kwamba analetewa wachezaji sahihi. Anayenunua mchezaji naye ambao mchezaji huyo ni sahihi. Yaani nafikiri ipo chini ya tatizo sana kuja ni uongozi. Kama ni scouting yao haiko sawa sawa, kwamba sasa hivi huwezi kudanganywa kwamba mchezaji huyu ni mzuri, mchezaji hapana. Watu unaangalia profile yake. Yuko sehemu fulani, unaona kumngoa mchezaji pale. Mbona wachezaji wengine wanakuja kutolewa Simba hapa? Alitolewa Luis Miquissone na Al Hilal. Na sisi tufanye hivyo, sio mchezaji ambaye yuko benchi kwa kama mwaka mzima benchi hana timu, unakuja msajili afu wakati huo una mashindano makubwa ya Champions League. Unakuta timu ambazo zina wachezaji wao na miaka wako pale. Benchi la ufundi limejieneza. Sisi wachezaji wa kuungaunga unategemea nini? Lazima ufeli. Kwa hiyo sisi tumefeli kwa sababu ya usajili mbovu. Yaani usajili wa safari Simba ulikuwa usajili mbovu. Ile kusema kwamba tunataka tuchukue kombe, mashabiki wanasema mwaka huu kwetu, mtu yote shabiki yote anasema aongee vile kwamba huwezi kusema moja kwa moja mimi naingia Simba ndio kushindwa. Hapana, lazima ujipapatue kwamba nataka kwenda kushinda. Lakini kwenye kushinda toka je, timu yako iko vizuri? Sasa huwezi kusema kwamba timu yangu haiko vizuri kwa kipindi kile mnapoanza msimu. Lazima uisupport timu yako. Lakini mwisho wa siku matokeo yako uwanjani ndio adhabu tunaipata sasa hivi. Yaani sasa tunapata adhabu kutokana na usajili tunaofanya.
Ukiangalia lawama hizi zipewe nani? Uongozi, benchi la ufundi ama wachezaji wenyewe?
Kwa benchi la ufundi mimi siwezi kuligusa kwa sababu umeona hata huyu kocha sasa hivi kaikuta timu ishasajiliwa. Hata yeye sio kwamba ndio alienda nayo pre-season, imeenda na timu na kocha mwingine. Kocha alisajili timu, kachukua, kaondoka. Lakini yote kwa yote hata kocha huyu angekuta wachezaji wazuri, timu ingefanya vizuri. Lakini sasa kakuta wachezaji tofauti na mfumo wake yeye tofauti, wachezaji aliokuta tofauti. Anatupangia timu kutokana na jinsi anavyoelewa yeye kwamba wachezaji nikiwapanga. Kwa mimi, kwangu mimi binafsi simlaumu kocha wa benchi la ufundi, siwezi kulaumu. Mimi ninacholaumu ni viongozi kutusajilia wachezaji ambao sio wachezaji wa daraja la Simba. Yaani tumeachia wachezaji wa viwango. Labda wanaangalia kiwango cha siku moja, mbili, tatu kwenye mechi moja akasema huyu mchezaji mzuri. Hapana, mchezaji msajili kwa daraja lake. Mchezaji daraja lake huwa lipo tu. Huwa ni mchezaji mzuri. Sasa yote kwa yote Simba waliofeli ni viongozi, sio benchi la ufundi.
Mashabiki wengi wa Simba ukiangalia kwa sasa hivi wanamkumbuka sana mzee Hans Poppe. Wanamkumbuka sana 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 sasa kwenye mambo haya ya usajili. Wengi wanakuambia kwamba huenda Hans Poppe angekuwepo, huenda Simba leo angekuwepo Stephane Aziz Ki. Yanga wasingemchukua sababu Simba ndio walikuwa kwanza kumtaka. Lakini pia kuna wachezaji wengi ambao Simba ilitajwa kuwataka, lakini wenzenu upande wa pili wakafanikisha kuwachukua. Hans Poppe, wana Simba naamini ya kwamba yule ndiye alikuwa kiungo muhimu zaidi kwenye usajili, na mpaka sasa hivi hakuna kiongozi wowote pale Simba ambaye anaweza kuziba lile pengo sasa kwenye usajili.
Hilo lipo wazi. Hans Poppe alikuwa na kitu kikubwa sana kwenye moyo wake. Kwanza yeye binafsi alikuwa akitaka mchezaji anamsajili yeye kama yeye. Kwa hiyo anamleta mchezaji Simba, mchezaji mkubwa. Kwa hiyo kama kuna masuala ya kulipana, si klabu iongee, ataongea yeye sana klabu. Lakini Hans Poppe alikuwa anaweza kumsajili mchezaji akiona kwamba mchezaji anafaa kucheza Simba, atamsajili yeye kama yeye. Mapendekezo ya klabu kwamba tumsajili mtu fulani. Akiona kuna kitu tofauti atamsajili yeye kama yeye. Katika vitu ambavyo tunafeli, yani tunavikumbuka kwa sio kusema wanachama wa Simba, hata mimi binafsi. Yule mzee alikuwa na moyo wa tofauti, yani katika watu tunakumbuka mtu majonzi makubwa sana kwa Hans Poppe. Yani yule nafikiri mpaka sasa hivi tunayumba Simba kwa sababu ya usajili uko zero, kwa sababu viongozi ambao kwenye kamati ya usajili nafikiri wapo kwa manufaa yao, sio kwa sababu ya manufaa ya Simba. Lakini unaona Hans Poppe alikuwa anachokifanya. Na hata ile spirit ya wachezaji, nidhamu ya wachezaji kwa kubwa sana. Sasa hivi hakuna kitu kama hicho. Unaona mchezaji pale uwanjani anakosa goli, yeye anacheka, anafurahia. Yaani watu wanaumia, yeye anacheka. Anaona kwamba kitu cha kawaida kafanya. Umeona kwamba mtamfanya nini? Yaani hata fanya chochote. Kwa hiyo nyie mashabiki mnatoka nje mnaumia. Umeona kama mechi ya jana. Mashabiki wanaumia, wanalia, wengine wamelazwa mpaka hospitalini. Wachezaji wanatoka pale wanapanda mikono wanabeba sana jezi. Kwa hiyo wanaona kitu cha kawaida tu. Sasa wanaumia mashabiki. Mashabiki sisi tuna wachezaji tunalia na uongozi. Kama uongozi hamna nidhamu kwenye timu, hamna wachezaji wazuri, Ni nani? Si kiongozi. Kwa hata nyumbani baba ndo na mama ndo mnatakiwa muangalie watoto wenu. Wakifeli kwenda nje kuiba swalini kwamba nyie ndio wenye matatizo. Sasa viongozi wamekaa kimya wanaangalia tu kama vile pale. Sidhani nafikiri uongozi wa Simba hamna watu wa mpira. Kuna watu ambao sio fani yao mpira, wamekaa tu kwa sababu tu ya uongozi wa manufaa yao binafsi.
Au pesa inatolewa fungu linapitishwa upande wa kushoto.
Kabisa kabisa. Ipo hivyo, nafikiri yani imefika sehemu sasa watu wanachoka, wanaongea vitu vingi, lakini sio kwamba wanaongea kwa sababu hawapendi, hapana. Ni vitu viko wazi. Yaani vinaonekana.
Sasa unahisi ni kipi kifanyike mradi msimu ujao matatizo haya yasitokee?
Mimi nafikiri kwanza nafikiri hata viongozi wameliona hili. Alafu hata kingine mimi nashukuru kwanza hata tulivyofungwa jana na Azam. Pamoja kwa wote kwamba tungeshinda ile mechi jana. Kwa uzembe wa viongozi wetu tunavyojua mimi, wasingeweza kusajili mchezaji mwingine. Kwamba angeamini kwamba timu yao ni nzima, labda tungeshinda mechi jana afu tungeenda kuchukua kombe la FA. Wasingeweza kusajili. Kwamba tuna timu nzuri. Lakini sasa ndio wamejionyesha kwamba jana kwamba hawana timu nzuri. Hatuna kikosi kikubwa. Hatuna wachezaji wazuri, hatuna wachezaji ambao leo wanafaa kuchezea Simba. Wachezaji ambao wanatakiwa wacheze Champions League hatuna kwa sasa. Kwa viongozi nafikiri wamepata funzo. Na nafikiri kama ni mwekezaji kweli anatoa hela zake kweli zinamuuma. Basi nafikiri anatakiwa atafute scouting kubwa ambayo inaweza kumtafutia wachezaji. Yaani yeye mwenyewe binafsi kama kweli ana nia na Simba iendelee na hiyo kwenye mashindano haya na ligi chua ligi kama zamani, basi nafikiri yeye mwenyewe aangalie ni mtu gani wa kumtumia, au kama ni hela atoe kama yeye, kama benchi la ufundi lipendekeze mchezaji afu aambiwe ni mchezaji gani, afu yeye ndo akamnunue kama yeye, sio kutumia watu.